Bwana Yesu asifiwe. Baba, sihitaji kujua majina yako kwa sababu wewe ni maarufu na unajulikana.
Amina. Bwana asifiwe sana Pastor. Tukufu kwa Yesu.
Lusekelo Samuel, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina. Bwana asifiwe sana.
Hongera kwa ibada ya leo, ilikuwa ni ibada ya utukufu sana.
Asante, tunamshukuru Mungu. Tunambariki Mungu.
Tulikuwa tunapenda kuona jinsi ya mshamsha yako vile unavyofanya. Kanisa linachangamka namna hii. Unajisikiaje wewe unapokuwa kanisa umeliamsha, utukufu wa Mungu unashuka, wewe unakuwa unajisikiaje?
Nanyenyekea tu kwa Mungu. Tukufu tunamrudishia Mungu anayetutumia, kwa sababu sisi ni vyombo tu.
Ndio.
Yeah.
Hivi ni huwa mnapanga kutoka nyumbani kwamba tukifika pale nitafanya hivi na hivi na hivi, ama pale mkifika ibadani utukufu ukishuka mnasikia na nyinyi wenyewe mnaamka hivyo hivyo, au mnakuwaje hivyo?
Tunafanya mazoezi kwa ajili ya maandalizi kuandaa ibada ya Jumapili.
Ndio.
Lakini kuna vitu ambavyo Roho Mtakatifu anatupa wakati huo huo, na kuna wakati tunaweza tukafanya mazoezi ya wimbo fulani Jumamosi kwa ajili ya maandalizi, lakini Jumapili Mungu akatubadilishia nyimbo zote. Kwa hiyo huwa tunajiandaa na mazingira yote vile Roho Mtakatifu atakavyotuongoza, basi tunafanya hivyo. Kwa hiyo huwa hatupangi kwamba tufanye hiki, tunafanya kwa sehemu ambayo ni ya maandalizi, lakini sehemu kubwa Roho Mtakatifu akitupa kitu kipya Jumapili, basi tunaenda hivyo.
SHUHUDA TV tuko mahali hapa kwa ajili ya kukava hii ibada ya siku ya leo ya Bishop Mwaipiana.
Amen.
Na wewe tunajua ni mwimbaji, si ndio?
Amen. Yes.
Lakini si watazamaji wote au watu wote wa Tanzania na East Africa wanaweza kuwa wanafahamu kama wewe unaimba. Wewe unafanya kazi ya kupraise ama unaimba, una album, umefikia wapi sasa hivi?
Yeah. Mimi ni mwimbaji, ninaitwa Lusekelo Samuel, ni mwimbaji binafsi, lakini pia ni mtumishi wa Mungu kwa njia ya Injili, lakini pia ni mwalimu wa Praise and Worship hapa kanisani Glory Temple.
Ndio. Ndio.
Kwa namshukuru Mungu amenipa neema hiyo ya kutumika chini ya mtumishi wa Mungu Bishop Mwaipiana, na tuko hapa tunamtumikia Mungu.
Asante. Pia unafanya kazi, nimesikia unasema kazi ya Injili. Kwa hiyo wewe unaweza unafanya mikutano ya Injili ya nje, semina za ndani
Yes, ninafanya mikutano. Yeah, ninafanya mikutano ya Injili. Na namtukuza Mungu, nimemaliza mikoa yote Tanzania kuzunguka kwa ajili ya Injili.
kwa ajili ya Injili.
Kwa hiyo yes, ninamtukuza Mungu kwa ajili ya huduma hiyo.
Kwa hiyo tutegemee mchungaji, upcoming pastor.
Siwezi kulisemea hiyo. Unajua tuna changamoto moja kubwa sasa hivi.
Ndio.
Kila anayeona na uwezo wa kuhubiri anahisi ameitwa kuwa mchungaji.
Ndio.
Na hiyo imekuwa inatusumbua hata kwa waimbaji pia, kwamba kila mtu anaamini atatoka kuwa mwimbaji na kwenda kuwa mchungaji.
Ndio. Mchungaji.
Sasa sitaki kulisemea hilo kwa sababu bado sijapewa maelekezo ya kuenda kujiandaa kuwa mchungaji, lakini ni mwinjilisti, ni mwimbaji na ni mtumishi wa Mungu, kuongoza vikundi hapa kanisani.
Amina. Wanaoweza kwa wachungaji makanisa mbalimbali, wenye huduma pia mitume na manabii wanahitaji kupata huduma ya mtu kama wewe.
Yeah.
Wanaweza kukupataje ili mtu aweze kumpata Samuel ukaimba na ukafanya labda mkutano naye, unapatikanaje kwa namna gani?
Mimi ninapatikana kirahisi, ninapatikana kwa mawasiliano ya namba zangu za simu. Mtu akihitaji kufanya huduma pamoja na mimi, ninapatikana kwa namba yangu Voda 0753 761 864, 0753 761 864.
Ndio.
Mtu yeyote akihitaji tufanye huduma tunafanya, lakini sio pia kila mtu yoyote. Yaani sio kila madhabahu, huwa si hudumu kila madhabahu, ila ninafanya huduma kwenye madhabahu inayomsema Yesu na inakiri ubatizo wa maji mengi na inakiri wokovu na kuacha dhambi. Hiyo madhabahu na huduma.
Baba huyu anaitwa Lusekelo Samuel, mwimbaji, mwinjilisti, mwalimu wa semina. Yeye anasema anapatikana kwa namba ambazo amezisema. Sisi kama SHUHUDA TV tumekuwepo leo, tumehudumu naye katika ibada hii ya utukufu kutoka katika kanisa hili la Glory Temple iliongozwa na baba yetu Askofu James Mwaipiana. Tunakutakia kila la heri.
Ninashukuru sana Pastor, lakini pia namshukuru Mungu amenipa neema, ameniongezea kitu kingine. Sasa hivi ni mwandishi wa vitabu pia. Nimetoa kitabu changu cha kwanza kinaitwa Nguvu ya Uaminifu. Kitabu changu cha pili kinaitwa Siri za Kuambatana na Kiongozi Wako. Kwa hiyo nina ukihitaji vitabu vyangu, na bado tunaandaa vitabu vingine vipya. Tunamshukuru Mungu, tunaenda utukufu hata utukufu.
Unasikia anasema utukufu hadi utukufu, kama sisi SHUHUDA TV tunavyosema SHUHUDA TV step by step.
Yes.
Ameanza kama mwimbaji, Mwalimu wa kwaya, anafanya uinjilisti, sasa anafundisha semina, na sasa anasema amekuwa mwandishi wa vitabu.
Yeah.
Kazi inazidi kusonga mbele. Sisi tukutakie kila laheri, Mungu akubariki na Mungu akuinue sana.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Mungu awabariki sana, karibuni sana.
Asante sana.
Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Amen.
Amina, amina.
Amen.